Naitwa Boni Mabusi, ni mkuu wa uendeshaji pamoja na utawala katika hospitali ya Kitengule, Dar es Salaam. Katika kuendeleza ushirikiano kati ya hospitali yetu ya Kitengule pamoja na hospitali za Apollo India, tumekuwa na kambi ya matibabu ya siku mbili hapa hospitalini kwetu, ambapo tumekuwa na madaktari bingwa wawili kutoka India, mmoja mbobezi wa mambo ya saratani na mwingine mbobezi katika mfumo mzima wa chakula. Hospitali yetu ya Kitengule itaendelea kutoa huduma hizi za kambi ya matibabu kwa kushirikiana na hospitali za Apollo kila wakati kulingana na taratibu na miongozo ambayo tunapata kutoka serikalini. Tunashukuru serikali yetu kwa kutuwezesha kutuwekea mazingira mazuri ya kuweza kufanya kambi hizi za matibabu, lakini pia tunawashukuru ndugu zetu wa Apollo Hospital walioko India kwa jinsi ambavyo tunaendelea kushirikiana nao katika kutatua changamoto mbalimbali za matibabu kwa wagonjwa ambao wako hapa kwetu Tanzania.
Hello, I'm Dr. Rukaya, a senior consultant in surgical oncology at Indraprastha Apollo Hospital, New Delhi. I have been with the hospital for last 20 years. My experience in surgical oncology is for last 20 is of 20 years. So this is my first visit to the Tanzania, but we have been seeing patients of Tanzania coming to our hospital to New Delhi, and most of the times we have found that these patients needs actually basic education about the various health issues and needs an early detection of the various malignancies. Most of the malignancies are easily preventable by some lifestyle changes and the vaccinations, and like vaccination for the cervical cancer, hepatitis B and Epstein-Barr virus screening. And some of the cancers are treatable, curable if picked up at an early stage. And so what we need is the awareness among the patients and among the community, so that they know when to go for the screening, how often to go for the pap smear, how to examine their breast, and when to get the mammogram and ultrasound of the breast.
Good evening. I am Dr. Yogesh Batra and I am a senior gastroenterologist from Apollo Hospital, New Delhi. This is my second visit to Tanzania. In the first visit we had done some work at Muhimbili Hospital, and in this visit I was able to do a lot of work at Kitengule Hospital. I am really grateful to the warm hospitality and the love and warmth which has been showered upon us while we were here. For the entire day we saw about 50 odd patients, and all of them had illnesses which was actually a clinical challenge to manage.
This is Varun Sukhija from Apollo Hospitals, New Delhi. We came to Kitengule Hospital. We want to thank Kitengule Hospital to give us a chance to do the OPD and CME camp here in Tanzania, Dar es Salaam. We came with two specialities, gastroenterologist and surgical oncologist. Most of the patient came here are the new patients. We came here because the patient, if one patient is coming to India, that will cost him very big amount. So we came here so we can see for 30 to 40 patients, and many of are the follow-up patients also who came to India before and who did the surgery also from the India. I would like to thanks to Mr. Alex, who runs our Apollo Information Center in Dar es Salaam on behalf of, and he's country representative for Apollo Hospitals here in Dar es Salaam. Thank you so much for all Tanzanian. Thank you so much for all of your support. Asante sana.
Naitwa Alex Audax, ni mwakilishi wa hospitali za Apollo hapa nchini. Tunashukuru kwa mara nyingine uongozi wa Kitengule Hospital kwa kuingia katika mashirikiano ya kimatibabu pamoja na Apollo Hospitals kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania. Kwa maana ya Apollo Hospitals, madaktari wamekuwa wakija hapa nchini kwa ajili ya kuona wagonjwa ambao tayari wameshatibiwa nchini India, lakini pia na wagonjwa wapya ambao wanatafuta suluhu la matatizo yao ambayo yanawasibu. Ni matumaini yetu kwamba tutaendelea kushirikiana vizuri sana katika siku zinazokuja. Asanteni sana.